Maana yake ni kitu chochote kinachotolewa kwa mtu mwenye mamlaka ili sheria iweze kupindishwa. Ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa kwa mtu mwenye mamlaka fulani ili kuweza kupindisha sheria. Kitu cha thamani ni vitu vyote mnavyovijua, maana haziwezi kuwa nyasi, inaweza ikawa ardhi, inaweza ikawa nyumba, inaweza ikawa jengo, inaweza ikawa kuku. Hivyo vyote ni vitu vya thamani. Sasa TAKUKURU ni chombo ambacho kinaongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini, lakini wajibu wa kupambana na rushwa ni wajibu wa kila mwananchi aliyepo katika nchi ya Tanzania. Majukumu ya TAKUKURU yenyewe ni kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini, na majukumu yake nitataja machache tu, ni kuchunguza taarifa zote za vitendo vya rushwa. Tukipata ushahidi katika uchunguzi wetu, tunampeleka mtuhumiwa mahakamani, lakini baada ya kupata kibali cha mkurugenzi wa mashtaka nchini. Majukumu mengine ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kuelimisha umma. Tunauhimiza umma na kuendeleza ili umma uweze kuunga mkono katika mapambano dhidi ya rushwa. Na hapa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeanzisha programu ya TAKUKURU Rafiki. Hii inawafikia wananchi mpaka pale walipo. Katika programu hii wananchi wanapata nafasi ya kutoa kero zao katika maeneo zinazojitokeza katika maeneo yao. Njia ambazo tunazitumia ni hizi kama hizi: mikutano, kongamano, semina. Tunawashirikisha wananchi ili muweze kutoa kero zenu, na pale ambapo ofisi ya TAKUKURU inapokuja kwa ajili ya ile TAKUKURU Rafiki, shirikini wananchi. Ile ni programu ambayo inawapa nafasi ya kufanyaje, ya kuweza kutoa kero zenu ili ziweze kutatuliwa katika maeneo yenu. Kwa mfano, kunakuwa na tatizo la umeme katika sehemu yenu, mkitoa malalamiko hayo kwenye kikao cha TAKUKURU Rafiki, TAKUKURU Rafiki itamleta yule wa TANESCO aje alisemee hilo, si ndio? Kwa hiyo mambo yote, malalamiko yote yanayotokea katika kijiji, yanayotokea katika maeneo yenu, TAKUKURU Rafiki inasaidia kuweza kutatua kero zinazokuwepo kwenye maeneo yenu. Wajibu wetu sasa ni nini sisi kama wananchi? Wajibu wetu ni nini katika mapambano dhidi ya rushwa? Wajibu wetu ni kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Pale unapoona kuna vitendo vya rushwa ambavyo ni kinyume vinatendeka, wajibu wako ni kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika ambavyo ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Nitawapa namba ya simu. Nitataja kidogo makosa ya rushwa. Nitataja machache tu yale ambayo yanatendeka mara nyingi katika maeneo yetu. Kuna hongo. Kwa mujibu wa sheria ni kifungu cha 15. Ni vitendo vya na au makosa ya rushwa yanaweza kufanywa na mtu mwenyewe au kwa kushirikiana na mtu mwingine kwa njia zifuatazo. Mtu anaweza kashawishi hongo kwako, au ukapokea hongo, au ukajaribu kupokea hongo, au ukatoa hongo, au ukaahidi kutoa manufaa kwa mtu yeyote. Hiki ni kifungu cha 15, kwamba mtu anatenda au anafanya vitendo vya rushwa kwa njia kama nilizozitaja hapo awali. Na iwapo mtu atabainika kutenda kitendo hiki cha kushawishi, nimesema mtu anaweza kashawishi rushwa tu, hilo ni kosa. Anaweza kaomba, hilo ni kosa. Na ikibainika anashtakiwa wapi? Anashtakiwa mahakamani. Na hapa kunakuwa hakuna haja ya kupata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini. Kingine, kuna ile upendeleo wa kingono. Ni kosa la mtu mwenye mamlaka kutumia mamlaka yake kutaka ngono kwa mtu yeyote kama sharti ya kutoa ajira, upendeleo au kupandisha cheo. Okay. Kwa hiyo rushwa ya kingono hili ni kosa. Upendeleo wa kingono ni kosa ambalo linaweza likaombwa kwa mtu ambaye ana mamlaka fulani ili aweze kumpa mtu ajira au upendeleo wa aina yoyote. Lakini kifungu hiki pia kinasema mtu mwingine tena, ni kosa kwa mtu mwingine kutoa rushwa ya ngono ili aweze kuhudumiwa. Ni kifungu hicho cha pili. Yaani kwamba ni kosa kwa mtu kuomba, yani kutoa rushwa ya ngono ili aweze kupata ajira, ili aweze kupata huduma yoyote. Ni kosa hilo pia la kisheria. Taongelea kitu kingine, kuna matumizi mabaya ya mamlaka. Mtu yeyote mwenye nia ovu anatumia mamlaka yake vibaya katika kutenda au kutokutenda, huku akikiuka sheria katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo ni kosa kwa mtu mwenye mamlaka kutumia mamlaka vibaya ili aweze kuipindisha sheria. Hizi mapambano dhidi ya rushwa ameweka mikononi mwenu kwa mujibu wa ile TAKUKURU Rafiki ambayo mmeisikia. Ni mara ngapi TAKUKURU Rafiki imewafikia? Mara ngapi TAKUKURU mmeisikia au imewafikia maeneo haya? Mara nyingi. Kwa hiyo hiki ni chombo ambacho kinatusaidia, TAKUKURU Rafiki inasaidia mwananchi aweze kutoa kero zake, na hizo kero zake anazozitoa ziweze kutatuliwa. Ndio muhimu wa TAKUKURU Rafiki. Kuna swali? Karibuni.
Mimi niko katika upande wa TAKUKURU. Tumesema tunatengeneza TAKUKURU rafiki. Sasa kama kweli tunataka kutengeneza TAKUKURU rafiki, TAKUKURU cha kwanza anzeni na ofisi yetu ya kata kwa sababu zifuatazo. Wamekuwa na kikundi cha watu wachache wanatengeneza ajenda zao kwa watu hao wachache bila kumshirikisha diwani. Nataka TAKUKURU mwanzie hapo. Siku ambayo wanakuwa wachache wana ajenda gani? Siku anakuwa na diwani wana ajenda gani? Na siku anakuwa wachache, ipi ajenda wanaifanya wao peke yao?